Leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 tangu kupumzishwa kwa mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM au Wasafi Media Dida Shaibu, nadhani wengi mliona kile ambacho kilitokea, lakini pia siku ya jana, siku ya Jumapili, wasanii ambao walikuwa kwenye tamasha la Wasafi Festival na Nandy Festival walipata nafasi ya kwenda pia kumsalia au kumwombea dua Dida Shaibu, na hii yote kwa sababu hawakuweza kufika siku ya msiba kwa sababu walikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia familia ikapanga siku ya jana wasanii wale Nandy, Zuchu, Mbosso na wengineo wakafika kwa ajili ya kumwombea dua dada yao Dida Shaibu. Lakini pia asubuhi ya leo Esma Platnumz kupitia mitandao ya kijamii amezua gumzo kwa ujumbe wake mrefu alioandika, ujumbe ambao ameandika kwa lengo la kuomba msamaha kwa wale ambao aliwahi kuwakosea, lakini pia lengo la kuwaambia wale ambao waliwahi kuwakosea waliwahi kumkosea kuwa amewasamehe. Kupitia Insta story ya dada yake na Diamondplatnumz, Esma Platnumz ameandika ujumbe huu hapa: Dida dada yangu, umetufunza katika haya maisha tusijivunie uhai tuliokuwa nao, muda wote na saa yote umauti upo karibu yetu. Cha muhimu tupendane, tusiishi na chuki, tusiwe na visasi endelevu. Jamani, tusijione mimi ni zaidi ya mwenzangu. Cheka na kila mtu, mheshimu mkubwa na mdogo. Kikubwa zaidi turudi kwa Mola wetu. Sala muhimu, tuombe toba jamani. Dunia tunapita juu jamani, dunia sio yetu, sisi ni wapita njia tu. Mimi leo ardhi naiogopa hata kuikanyaga. Huo ni ujumbe wa Dida, lakini pia akaendelea wa Esma Platnumz, lakini pia akaendelea kwa kuandika, ndugu zangu, kama ulinikosea sina kinyongo na wewe, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu tunamkosea mangapi na riziki anatupa. Mimi ni nani? Marafiki zangu, majirani, ndugu, mnaniona kwenye mtandao, kama kuna kitu nimekukwaza au hata kama umeona na kukera, naomba tusamehane. Tazama huo ujumbe ambao Esma Platnumz ameandika kupitia Insta story yake. Ni ujumbe ambao kiukweli umewagusa watu wengi sana, na wengi wamejiuliza nini ambacho kimemkuta Esma mpaka ameandika ujumbe huu. Na of course ameongea au ameandika ukweli mtupu. Binadamu yatubidi tusamehane kwa yale ambayo tunakoseana. Na of course sisi ni binadamu, hakuna ambaye anajua kesho yake. Muda wote, sekunde yoyote unaweza ukaanguka hapo, na wanasema nobody knows tomorrow. Lakini pia Esma imefika hatua anasema hata ardhi anaogopa kuikanyaga kwa sababu ardhi ndio inaenda kuwa nyumba yake ya milele, au ardhi inaenda kuwa nyumba zetu za milele pale ambapo tutakuwa tumekufa. Wanasema tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. So inabidi tupendane, tuheshimiane, lakini pia pale ambapo tunakosea turekebishane kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini pia Dida Shaibu ametufunza vitu vingi sana sisi kama binadamu kuwa maisha si yetu milele, hatuishi duniani milele. Sisi tunakuja, tunaishi na tunaondoka. Kwa hiyo yatupasa tupendane, na kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Tukumbuke kusali, tukumbuke toba, tukumbuke kutoa sadaka. Hakuna ambaye anajua kesho yake. Kwa nini tuishi kwa kusengenyana? Kwa nini tuishi kwa kunyimana vitu vidogo vidogo? Kwa nini umnyanyase jirani yako? Kwa nini umnyime maji jirani yako? Kwa nini umnyime jirani yako kile ambacho amepungukiwa wakati wewe unacho? Tupendane, tupeane, kwa sababu mwisho wa siku hata watu waliobeba jeneza la Dida ni watu ambao hata mwenyewe Dida hawafahamu kabisa. Hii yote kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya, upendo mkubwa wa watu ambao walikuwa wanao kwake, lakini pia labda pia alikuwa na upendo kwa hawa watu, na ndio maana alijitokeza kwa wingi. Hivyo binadamu tupendane na tuvumiliane kwa yale makosa madogo madogo ambayo huwa tunayafanya, na kikubwa zaidi tusameheane, tuishi kwa upendo. Dida Shaibu amekupa funzo gani? Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie, lakini pia usisahau kusubscribe ili kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu.